Asante sana. Mimi ni Joseph Asamba, Attorney General, Bunge la Mwananchi Kenya. Leo nataka kuzungumzia kwa hii mambo ya ODM. Wako na sherehe ya kusherehekea miaka 20 tangu kubuniwa kwake. Nataka kuambia watu wa ODM namna hii. Tangu Raila Odinga akufe na azikwe, hata hajamaliza mwezi mmoja ndani ya kaburi, mshatoka kwa barabara yenye alikuwa ameweka chama cha ODM. Mshachukua hii chama mumekiweka kwa barabara nyingine. Mumepeleka hii chama katika barabara ya kusema kwamba ni yetu. It is about us and not them. Mumeharibu chama, na tukiangalia kama hivi ndio mtaelekea hii mwenendo hii, ODM haiendi mahali. ODM inaenda kubaki chama ya community. Kwa sababu gani? Hii ODM preparations za kwenda kwa sherehe za ODM Mombasa ilianza kitambo Raila akiwa hai. Mobilization that has been done during this particular period has been very poor since the demise of Raila Amolo Odinga. Watu ambao Raila alikuwa anapewa priority. Raila Odinga has been the patron of Bunge la Mwananchi Kenya. Raila Odinga has been the patron. And in all these organizations, Raila Odinga alikuwa anapea Bunge la Mwananchi priority. Tumeona ya kwamba watu wamejipanga, wameenda Mombasa, wanasherehekea peke yao, wamepanda train peke yao, wamekaa peke yao, wamesahau wale watu ambao wanasupporting hii chama, wale ambao wanapatianga chama nguvu. Mumewaacha nyuma, nyinyi ndio mumeenda kusherehekea peke yenu. Bunge la Mwananchi limeachwa namna gani hapa Nairobi? Nyinyi wenyewe peke yenu mnaenda Mombasa. Just funding these people less than 1 million Kenya shillings, less than even 500 Kenya shillings. Watu wa travel watoke Nairobi wafike Mombasa wajumuike na nyinyi kusherehekea miaka 20 ya ODM pamoja na kifo cha Raila Amolo Odinga. Raila ameenda, lakini uongozi wa chama cha ODM imebaki kwa mikono chafu, mikono cha watu ambao wako na roho mbaya, watu ambao hawawezi saidia watu. Mumeenda pale, mumesahau kwamba the core foundations of ODM was to defend Kenyans. Mumeingia kila mtu akisimama, tuko broad based, tuko broad based, niko broad based, uko broad based, unafanya nini broad based? You should tell Kenyans what you are doing. Kama kitu imefanyika mbaya, sema, address it. Stop coming here and telling Kenya that tuko broad based. Okay, mko broad based. Are these Kenyans feeling that you are in broad based? Wewe John Mbadi, wewe Opiyo Wandayi, Oparanya, Osotsi, Sifuna, Arati, Wanga, munasimama kuambia watu kwamba nyinyi mko kwa broad based. Lakini kwa hii broad based, munajua ni maana gani nyinyi mko kwa broad based? Hamukuwekwa broad based mkuwe choir masters. Hamukuwekwa broad based mkuwe flower girls. Mulikuwa mlienda broad based ili so that you are inside the government and you should also be rectifying the government from inside. Makosa ikifanyika, simama sema kwamba makosa imefanyika. Kama mambo iko sawa, mnasema mambo iko sawa. Kama kwa saa hii makosa inafanyika ndani ya serikali, nyinyi hamkosoi serikali. Mumepotelea kwa mambo ya kusema tu kwamba tuko, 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 tuko. Yesu muko, hatukatai. Lakini je, mwananchi ambaye Raila Odinga alikuwa akitetea usiku na mchana, akisema kila mahali, hata akiwa broad based, amekuwa akitetea mwananchi. Raila ametetea mwananchi wa kawaida hadi kifo yake. Lakini nyinyi ambao mmebaki, mumekuwa egoists. You are self-centered people. You don't speak on behalf of Kenyans. You don't speak on behalf of citizens. You are speaking on your own behalf. You are protecting your personal interest. Kitu ambacho kimefanya wananchi wameanza kuwatoka. Na hii kitu imeonekana wakati mumetravel kwenda Mombasa nyinyi peke yenu. Hamujakuwa na plan ya wananchi, hamujakuwa na budget ya mwananchi. Mumetoka hapa Nairobi na chama iko na pesa. Mumeenda Mombasa, mumeacha wananchi na supporters wa ODM nyuma. Hatujui munaenda kusherehekea na wananchi wa gani kule Nairobi, kule Mombasa. Na ili hali mumeacha supporters wengi sana wa ODM wako Nairobi kuliko mahali pengine popote Kenya mzima. Tungeona kama mabasi na matreni na ndege zimeenda Mombasa kupeleka wafuasi wa ODM, kuonyesha ya kwamba mko pamoja na wananchi na nyinyi wenyewe viongozi. Lakini imedhihirika wazi ya kwamba uongozi wa ODM kwa saa hii, if you are not going to restructure your leadership, watu wanaenda kuwaacha nyinyi. Watu wanaenda kuwaacha kwa sababu mmedharau watu. Miaka 20 ya kusherekea haikuwa kitu ya kwenda kusherekea, ni kama mnasherekea birthdays zenu. Hiyo kitu ambayo mnasherekea ni kama birthday ya personal birthday. Lakini kama ni chama ambayo imekaa kwa muda mrefu sana Kenya, miaka 20 kama bado iko intact, ni ODM. Na ilikuwa hivyo kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Lakini nyinyi self-centered people, ambapo mnaonyesha self-centered interest in the political party and also in the government. Mkiwa kwa chama, it is only about me. Me Gladys Wanga, me John Mbadi, me Junet Mohamed, me Edwin Sifuna, me Simba Arati. Mkienda kwa serikali, the same same, you are also addressing the same same problem. Muko tu pale, we are in the broad based. You are not, sijawahi ona mtu wa ODM akijitokeza nje aseme kwamba sisi tuko broad based, tunafanya number one, tumeajiri watu kazi, tumesupply stima, tumesupply maji, tumeleta chakula, tumeandika watu kazi. Amusemi hivyo. Mtu anasema tu baba aliniacha broad based. Baba alituacha broad based. Oh, tuko broad based. Broad based doing what in that broad based? Hiyo mambo ya broad based mseme kwa manyumba zenu, lakini mkikuja in public, show us what you are doing. Wananchi wanateseka bwana, watu wanakula shida huku nje, watu wanapitia mambo ambayo hawajawahi pitia. People are unemployed. People cannot cater for their personal living. People cannot get food. People cannot afford healthcare. People cannot afford education. Na nyinyi mko pale mnasema tu tuko broad based. My friends, Raila hakuwaweka broad based muende kujipiga kifua. Raila hakuwaweka broad based kama watchmen muende kuprotect the government. Raila aliweka broad based mupeleke pale ideas ambazo zitasaidia kuguza maisha ya mwananchi wa kawaida. Wacheni mambo ya kukaa ndani ya serikali ambapo kitu haifanyiki na nyinyi mnasema tu tuko broad based. Hii hapana. Tafuteni mbinu nyingine ya kukaa ndani ya serikali. Na chama cha ODM ninawaambia leo hii, kama hamtabadilisha mwenendo ambao mko nao, kujipiga kifua, kulinda watu kama maumbwa, kuchukulia watu for granted, ati mnaweza enda Mombasa msahau bunge la mwananchi Nairobi. Bunge la mwananchi ambayo baba Raila Amolo Odinga alikuwa patron, mkaenda Mombasa mkaacha bunge la mwananchi Nairobi. Hebu mufikirie tena. If you can make your own personal budgets without considering bunge la mwananchi, my friends, that is not a celebration. Hata najua mahali baba Raila Amolo Odinga amelala, amekasirika sana, kwa sababu hili bunge la mwananchi limekuwa likisukuma support kwa chama cha ODM Nairobi na Kenya mzima. Hamungewacha watu wa bunge la mwananchi. In fact, you should have given them a priority to travel to Mombasa. Sio tu mambo ya kusema ya kwamba ati oh, tuko mnasherehekea peke yenu, mna travel peke yenu, mkule peke yenu, alafu mtarudi hapo mtasema tuko broad based. Mwananchi mnamwacha wapi? And you normally claim that you are an alternative government. If this is the behavior, then that we cannot speak about alternatives. Wacha tu basi kukae tu hivyo. Na hii chama ya ODM isipochunga inaelekea mahali pabaya. Thank you.